Kujionesha mbele ya mama yako na baba yako. Hayaenda kupatia mama yako na baba yako mali. Ule ni boyfriend wako, hata mutazala watoto 10, hata mutazala 20, muko boyfriend na girlfriend, mutakosa umilele kama hamutasuruhisha. Museme hii mwaka isiishe, twende tubebe hata $100, tubebe hata $100 kwa mama na papa. Papa, nakuya mbele yako baba yangu, sina kitu, niko na dolari 100. Nikipata baba nitakuya. Baba unanikubalia baba, kutemee mate ya baraka hata na ile 100, urudie uikale na mke wako pale. Umekubaliwa na mbele ya Mungu, kwa maana umeshuka mbele ya mama na baba, baka kukubalia. Bakikatala, acha mtoto wao pale. Usiye kosa umilele juu ya kupenda batoto yangu, nilishazala naye batoto, nilishakuwa naye miaka 50, siwezi tena kumwacha. Mungu hana ile, hajali na ile, hata ufanye santa, muko boyfriend na girlfriend. Mama, we mwenyewe uko naikala mu bunyumba bwa yaka tovanda, bunyumba bwa yaka tovanda, haba ya kuoa na batoto saba, munane, tisa, 10, bayatiaka hata $100 kwenu, na bengine bazazi yabo babayue. Kuko mwengine anaolewa iko kubunyumba, mama yake na baba yake habamuyue, iko tu kwenye anaolewa. Jua leo kipatikana yako yanaisha, utaregretter. Ile kuenjoy na bwanako muko muna enjoy ya dakika 2, dakika 5, utairegretter, utaenjoy mumoto milele na milele. Haiko miaka 2, haiko miaka 50, haiko miaka 60, ni milele na milele. Kuwa makini, jiazari, mwambie papa magharibi ya leo, papa, jikaze bwana yangu, tena mwambie kwa adabu, sio mfokee, sio mtukane, muikale bibi na bwana. Mwambie baba, nisikose ufalme wa milele baba, wende nioa. Kama hauna, angalia tele kidogo uko nayo mubenki. Hata kama tulikuwa tunasema tutauza milango ya ile nyumba, tutajenga. Imagine bwana anajimagine kwenda kujenga nyumba. Bwana iko anajenga nyumba, hayaoaka bibi yake. Bwana iko anafanya maprojet, hauyaoaka bibi yako. Na weye mama ushaikala ikala tu kuzalazala, ulishaikala tu na kujipodoa, banakudanganya na kabelo, banakudanganya na bilato vya mrefu, banakudanganya na baze. Hata unavala baze uko mwenye zambi, hata unavala grasi pere uko mwenye zambi. Mwambie bwana yangu, hatutajenga ile nyumba, wewe ndio unioe kwanza. Kama atasirika, sirika, usijali na kusirika yake. Juu kuko bamama wanagopaka babwana. Nikimwambia vile atasirika, bunyumba bwangu butaisha. Weye, uko unaona bunyumba bwa samani kuzidia umilele wako, kuzidia ile moto yenye bwana yako yenye hata kika kukuzimisha. Mwambie papa magharibi ya leo, sasa mtakuwa kule kushambre. Mwambie papa, nioe baba yangu, bwana yangu nioe. Ona tushiko na watoto. Yesu anakuya baba yangu, wende nioa. Kama hauna, tubebe hata ile kidogo tuko nayo. Tubebe ile kidogo tuko nayo baba. Mama na papa batutemee tu mate ya baraka, Mungu atukubali. Ni faida yangu na faida yako wewe na faida ya watoto. Lakini uko naikala bwana anakufunika macho, mafête, mwishe kala mafête. Tufanye fête ya ajabu. Tufanye hivi na hivi, bwana ya kutoshea hata tano. Na uko tu mu distraction. Bwana anatia chupa na unatia chupa. Fête busubuhi, midi, magharibi. Unachange nguo kila rangi, kila kabila, kila bilato, magriffes yote unachange. Mama yako na baba yako hata tano, bwana enda kujiprésenter. Mapenzi gani yenye bwana anakupenda? Ule bwana hakupendi. Muko boyfriend na girlfriend. Kwa maana mimi najua boyfriend na girlfriend mbingu habana. Ukikuwa boyfriend na girlfriend, ujua kama mbingu hauna. Mpaka unatubu, unaacha ule boyfriend, unaacha ule girlfriend, utamuona Mungu. Lakini kama hautaacha boyfriend na girlfriend, sikwambia bali ni bale bafille na bagarçon. Na weye mama, mwenye uko na batoto 10, baba ya kuoa, uko girlfriend na boyfriend. Ukikufa ale jehenamu. Bwana wako akikufa jehenamu, munapoteza umilele. Na hamutaonana na kule mwatazimishaka mwingine, mutalungula milele na milele. Anza kufanya hatua. Na kingine nakukumbusha we mama, usimuchange ule bwana yako hata $100. Usimuchange ule bwana yako, aseme bwana yangu, mi njo niko na account, niko na franga za mingi, kamata sasa wende unioe. Utafanya zambi, utaenda jehenamu. Hapana kumuchanga ule bwana, acha afanye kwa jasho yake. Atafute ile yake, afanye ma overtime, aende kukuoa. Hapana kumuchanga hata $1. Hata kudola mosi muchange. Ye njo kichwa. Mungu alisema. Mungu ni amri ilitoka. Mwanaume ataacha baba yake na mama yake, ataambatana na mke wake. Na yeye njo ataoa mke.
Sio we mwanamke ujiowe. Ukijioa we mwanamke, ukitoa mali unaoa mwanaume, unapatia bwanangu mali hii, wende uniowe juu unampenda bwana, sikukimbie juu unampenda bwanako ni bogari, bwanako ni wakiana, bwanako iko na pesa, unaona bwanako hana shida, hana mawazo ya kukuoa, unakamata franga, bwana yangu wende unioa juu unampenda bwana sana. Jua unaenda kinyume na sheria ya Mungu. Jua unakuwa dikedume. Siku gani mwanamke alishakaoa mwanaume? Haitakuwaka. Mwanamke hata uwaka mwanamke. Njo dunia leo Sodoma na Gomora iko inaharibika, banamuke biko wanaoa wanaume, ni Sodoma na Gomora, mutakosa umilele. Kuwa makini, hapana kusapoti ule bwana hata sandolare akitaka kwenda kukuoa. Mali yenye atakuoa ikuwe yake ya mfuko, alitoa jasho, alilima, alitumika ma overtime, anaenda kukuoa. What happened?
Nothing.
Okay.
Yeah.
Wende kwa mtoto.
Huh?
Exaucé.
Yeah, he's okay.
Okay, go. Njo niko nasema Mungu awabariki sana. Mukwe makini, girlfriend na boyfriend, mutaenda jehenamu. Musiote niko nabambia vitu aseme mamali nione kwa nasema maneno yenye haina maana. Niko nabambia maneno, mukipenda mubakie nabo, mukipenda mubavale, mubatie na wengine yulu. Lakini time is finish. Saa zinaisha, hatuna muda. Hatuna muda wa kucheza tena.
Okay. Passing the phone.
Okay. Close the door. Hakuna muda tena. Hakuna muda watoto wetu. Mbo, maneno nilikuwa nataka kusema juu ya maneno ya ndoa ya mke na mume ni hii. Mama, kuko wenye ndoa biko wanafanya kitendo kya ndoa, biko wanakifanya me batenda jenamu. Kuko wakati ingine nilisemaka juu ya mambo ya ndoa ya kuchumba, batu walilalamika mingi sana, lakini mwalikuwa na neema aliikamata na iko naitumia, itamsaidia na atamuona Mungu kwa maana ameacha. Nilisemaka ile mambo yenye babwana biko wanabafanyisha, anakwambia fanya hivi naona itika. Mungu nisaidie kinywa yangu baba kisiponyoke. Bwana anakwambia fanya hivi na unakubali. Naweza muishaelewa eh? Sitasema vyote, ndio nisema Mungu anisaidie mara hiyo, sitaki kusema ngo mabetize. Bwana anakwambia fanya hivi na unaitika. Fanya hivi unaitika. Hauna Roho Mtakatifu na hauongozwi na Roho wa Mungu. Kwa maana ukikuwa Mkristo, ukikuwa mwenye kuenda mbinguni, hautafanya vitu vyote vya Bwana anakwambia. Lakini juu ya kumpenda Bwana, kumuzidia Mungu, juu ya kupenda ule boyfriend wako kumuzidia Mungu, anakufanyisha vitu vyote vyenye anataka. Jua kama hata kinyonge. Kitabu cha Ufunuo 21, 22, mstari wa 27 anasema, 21 27 anasema hakuna hata kinyonge kitaingia. Mebile benye kuna zarau, niko nabambia benye ndoa, asa wa Kristo, asa benye biko wa Kristo, asa benye biko wanashinda katika maombi, unakesha katika maombi, unaombea batu, kinywa chako saa yote kinamuomba Mungu, kinakemea nguvu za giza, kisha huko unafanya mambo yenye haiwezekani, utakosa umilele. Neno gani inanileta hapa ya leo ya siku ya mpya? Sitarudilia vile nilisemaka, kwa maana biko pale ku video, ukivifata utabisikia. Ndio maana sitaki kuvirudilia hapa, niko na vya mpya. Vya mpya ni vitu gani? Kuko ba mama na bababa biko wanafanya mambo ya mapenzi mubaya sana, na ile mwache niseme ibaponeshe. Biko wanafanya nini? Fasi ya kufanyia kitendo kya ndoa ni kukitanda. Njo Mungu alisema, njo kitanda kenye Mungu alisema, alitia kitanda pale kya bibi na bwana. Kitendo kya ndoa kinafanyiwaka kukitanda, lakini Mungu anapiga marufuku kila mwenye ndoa, Mkristo wala mwenye haiko Mkristo, kufanya kitendo kya ndoa. Kuko batu wanafanyia wapi? Kuko batu wengine utaona kitendo kya ndoa banaacha kitanda, banaenda kufanyia kitendo kya ndoa musalo. Mkristo le mama pasteur, mujakazi, muimbaji, evangelist, unajiita Mkristo, unaenda kufanyia kitendo kia ndoa musalo, unaacha kitanda unaenda musalo. Tena kusalo wapi? Kukiti, kudiva kwenye bageni bana bapokeleaka. Bwana anakuachi, anatoka kukitanda, anakupeleka wapi? Twende kusalo. Mungu anakatala, ni machukizo mbele ya Mungu.
Muko mnafanya mambo ya kidunia, mambo ya mataifa, mambo ya zambi enye Mungu hapendi kuona kumacho. Musisabu wakati mnafanya kitendo kya ndoa, wa malaika wako pale, biko banabangalia na biko banarekodi na biko banaandika mambo yote. Munaacha chambre, munaenda wapi? Kusalo. Ni machukizo mbele ya Mungu. Ya kwanza hiyo. Ya pili, kuko wengine wanaenda mukicheni, mumafiga, anatoka kukazi, anakutana bibi yake iko mumafiga, iko napiga juu iko na pepo, kitendo kya ndoa nakimalizia pale pale kumafiga, pale pale kumafiga njo anamalizia kile kitendo kya ndoa. Jua kama ni marufuku, Mungu anakatala, ni marufuku. Kumbuka anasema hakuna kinyonge kitaingia, yeye ni mtakatifu na mbingu ni za watakatifu. Wakati unafanya ile kitendo kya ndoa mule mumafiga, hauko mtakatifu. Ya pili hiyo. Ya tatu, kuko wengine biko na tabia banaenda kufanyia kitendo kya wapi? Muwese. Mule muwese njo mahali kwenye kitendo kya ndoa kinaishia kule. Banaacha chumba, banaacha kitanda kenye Mungu alisema, banaenda muwese. Na mule muwese benye banaenda kufanya kule ni mapenzi ya unyama, mapenzi ya kinyama, ya kishenzi, ya kipagani, ya madogidogi, ya Sodoma na Gomora, njo wanaenda fanyia mule mwese. Jua ni marufuku mbele ya Mungu. Kuko wengine, hiyo ni angapi? Ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya ine. Ya ine, kuko bengine banaacha nyumba, banaacha biote, banaacha kitanda, banaenda mugari. Bengine banamalizia kitendo kyabo kya ndoa mugari. Ni marufuku Mukristo, ni marufuku mama pastere, ni marufuku mujakazi, ni marufuku muimbaji. Unaenda kumaliza kitendo kyako kya ndoa bwana yako mugari, aseme mapenzi. Hey, Mungu hazarau kitu. Kama wewe kuna zarau, zarau, lakini Mungu hazarau hata kitu hiki kimoya. Mungu hazarau hata kitu kimoya. Iko na barikodi, biko bana barikodi, biko banaandika kila kenye muko munafanya, mutakikuta huko mbele. Mugari njo fasi ya kufanyia kitendo kya ndoa. Bibi ya bwana bali kuoa mali, Mukristo, mujakazi, mama pastere, pasta, juu ya nini kukamata bibi yako na mpeleka mugari? Kama utapeleka bibi yako na beba bangine ba girlfriend bako, pasta, unabamalizia mugari. Ba mama vile vile banaenda banaiba babwana babatu na biko na babwana mu manyumba, wanaenda banamalizia mu magari. Ya ine, ya tano. Amen, amen. Kuko bengine banaenda mu mashamba, mupori. Amen, amen. Sijue kama benye niko nasema biko bina make sense. Sijue kama benye niko nasema bina make sense. Nilikuwa napenda muandike pale. Musikie kuandika nyuma. Muniandike tu pale saa hii, kama ni matusi mutukane. Kama ni nini, byote be munapenda muandike pale. Sijue benye niko naongea kama binabasikia au muko munabisikia au muko munaona niko nasema mambo yenye hamupendi kuacha. Lakini niko nabatangazia kesho usiseme sikusikiaka. Kwa maana wakati tunafundisha, tunaweza fundisha batu 600, batu 1000, batu 2000 banafata mafundisho hii, banafata mafundisho batu 1000. Lakini haiko bote benye batatenda benye tulifundisha. Hata kama habatatenda benye tunafundisha batu 1000, lakini balisikia. Habatabitenda, lakini balisikia. Ile njo tunataka tu. Sie tunataka tu batu wasikie. Kama utatenda is your business. Kama hutabifanya is your business. Sie tunapenda tu masikio yako isikie. Wakati naona batu 5,000, 1,000, 600, 500, 100 banafata video wanaisikia, ninashukuru Mungu kwa maana bamesikia. Hata kama watatenda, lakini bamesikia. Na waza bitu benye niko naongea bitakusaidia kama uko mtoto wa Mungu, kama uko Mkristo, kama uko nafanya hiki kitendo kenye mimi nasema hii manani yote mimi nahesabia hapa kama ni tano ni sita. Jiulize, eske biko na faida? Mungu iko anabiona aye? Mungu iko anakuangalia na licho gani? Wakati wale wa malaika wanasimama pale uko unafanya kile kitendo, kwa maana wakati muko bibi na bwana, kuko malaika wa bibi, kuko malaika wa bwana, bote wanasimama pale, kuko malaika wa shetani iko pale. Unaambia bote biko wanaandika nini? Raporo gani yako yenye biko wanaandika? Raporo ya utakatifu, Raporo gani ya upagani biko banaandika raporo gani juu ya ile kitendo kunafanyia mwese mushamba, kumugari, kukiti, kumafiga, fasi gani mushamba, kila mahali. Manake weye uko sa panya, uko sa bata, manake weye ni kila fasi, hauna limit. Hey, muwe makini watoto ya Mungu. Ile neno ninaileta kwa wenye ndoa, kwa watumishi ya Mungu, kwa evangelisti, kwa Mkristo wowote asikie neno. Kama kuko kitendo kinyuko unafanya kwa katikati ya hizi zote, mwambie mama please, mwambie papa please, tumheshimu Mungu. Tumheshimu Mungu. Mungu anasema kila kitu tukifanye cha kumrudishia Mungu utukufu. Anasema kila kenye tutafanya chochote kile kimrudishie Mungu utukufu. Kila chochote tutakifanya tukimrudishie Mungu utukufu. Jiulize sasa, ile maneno yote bile vyote kunafanyia mule, eske biko binamrudishia Mungu utukufu? Jiulize ile mapenzi yenye uko unabeba kila fasi inakuwa sa vile buchafu, haina tena heshima, inakuwa ya kipagani. Eske inamrudishia Mungu utukufu? Kama unaona inamrudishia Mungu utukufu, haya, endelea. Kama unaona haimrudishia Mungu utukufu, acha. Usikie kutoa hesabu kesho. Tutaenda kusoma katika kitabu Wakorinto 1 mstari wa 7. Kisha mimi nasema na maono enye Mungu alinipatia juu ya watumishi wa Mungu, tunamaliza. Amen, amen. Nasoma kwa jina la Yesu. Lakini kwa sababu ya zinaa, kila mwanamume na awe na mke wake mwenyewe, na kila mwanamke na awe na mume wake mwenyewe. Amen, amen. Nawaza munasikia. Tunaenda kusoma katika kitabu Wakorinto tena hiyo hiyo moya sita. Sita mstari wa sita mstari wa ngapi? 6 mstari wa 16. Nasoma kwa jina la Yesu. Au hamjui ya kuwa yeye aliyeungwa na kahaba ni mwili mmoja? Naye maana asema wale wawili watakuwa mwili umoja. Amen, amen. Tunaanza tena. Au hamjui ya kuwa yeye aliyeungwa na kahaba ni mwili umoja naye? Maana asema wale wawili watakuwa mwili umoja. Lakini yeye aliyeungwa na Bwana ni roho moja naye. Munasikia? Mwe ba boyfriend na ba boy na ba girlfriend. Munasikia venye Mungu anasema? Weye mwenyewe uliungana na kahaba. Weye uko Mkristo, unaacha bibi yako munyumba, unaenda kufanyana bumalaya na ukahaba. Me unaoa bibi. Ule ni kahaba mwenyewe ulishamupenda juu iko na matai ya mzuri, iko na mwili ya mzuri, iko na sura ya mzuri, anatakata mzuri, alishapakala makeup, anangara mzuri. Unaacha mke wako unaenda kufuata ule kahaba. Neno la Mungu linasema mulishakuwa mwili umoya. Na ukikuwa mwili umoya na ule kahaba, na wewe unakuwa kahaba. Kisha utakuwa busy, we bibi bwana uko naambia se ule ni malaya. Na kuba malaya njo kwenye kunaenda saa yote. Biblia inasema mumeshakuwa mwili umoja. Lakini anasema hivi, lakini anasema hivi, lakini anasema hivi, maana asema wale wawili watakuwa mwili umoja. Lakini sikia, lakini yeye aliyeungwa na Bwana ni roho, aseme ni roho moja naye. Mwenye aliungana na Bwana, yeye ni roho moja na Bwana. Sasa wewe ukuungana na kahaba, munakuwa mwili umoja. Mweye benye mulishakuwa na ba girlfriend na ba boyfriend, munakuwa mwili umoya. Na jiwaze sasa, munakuwa mwili umoya na bado hamuyafanya mapasho yenye Mungu alisema mupashe kufanya. Mutaenda mwe bote fasi hii moya, kwa maana munakuwa mwili umoya.
Mungu awabariki. Siyamaliza, nitaendelea. Na waza tunaelewana ile fasi yenye tunasema juu ya mapenzi ya bibi na bwana kufanya ovyo kila mahali, munakuwa manyama. Bakristo waimbaji, tunasema venye tunajua. Kuko batu tulibakuta mu magari, kuko batu tulibakuta mu mawese, kuko batu tulibakutana mambo ya aibu enye Mkristo hawezi kufanya. Ni maneno ya wapagani. Hiyo haiko maneno, haiko mambo ya mwenye iko anaenda mbingu, haiko ya mwenye iko na Roho Mtakatifu. Njoo sasa niko nabambia hamuna Saint Esprit. Munawaza mama aliniona iko na batukana wala niko na bazarau. No, kwa maana ukikuwa na Roho wa Mungu hauwezi fanya mambo ya hivyo. Roho wa Mungu mwenye iko ndani mwako hataitika, hata kukosesha amani, hata kubali, hata kubali, hata kukosesha amani kwa mambo yenye uko unataka kufanya, mambo yenye mrudishe Mungu tukufu, mambo yenye hampendezi Mungu. Roho wa Mungu mwenye anaishi ndani mwako, kwa maana ametuambia mwili wetu ni hekalu ya Roho Mtakatifu, na kama mwili wetu ni wa Roho Mtakatifu, hatuwezi kufanya mambo yenye haiko ya kimungu. Tunapasha kufanya mambo ya kimungu. Nimeuliza tena mbele, unamtumikia nani? Uko esclave wa nani? Uko mtumishi wa nani? Unamtumikia nani siku ya leo? Angalia maisha yako, unamtumikia nani? Uko mtumwa wa nani? Uko esclave wa nani? Jiulize magharibi ya leo, unamtumikia nani? Unamtumikia ule mwovu au unamtumikia Yesu Kristo? Jiulize magharibi ya leo. Hii ni neno nilileta juu ya maonyo ya wenye ndoa. Weye bwana mwenye uko na babibi wawili, achana na umoya, bakia na mke wako. Na kama unaona hautarizika na mwanamke umoya, unapenda babibi wawili na uko mtumishi wa Mungu na uko Mkristo unapenda babibi wawili, achana na Ukristo uende kwa Uislamu. Kwa maana Waislamu bana ruhusu banamuke ine, banamuke tano, sita. Lakini hapana kubakia huko unamdanganya jina la Yesu, huko unapoteza kanisa, banamuke bawili, banamuke batatu. Na unafanya unafunika huko na bibi umoya mukanisa, njo bi mama pastere ule, kumbe huko naongea mama pastere pembeni, pembeni. Acha kumdanganya Mungu, huko unajidanganya. Na kama unasikia ule bibi wa kwanza hakutosheki, unataka bawili, bawili, batatu, hakuna probleme, biko tu sakalanga banamuke. Tulishakuwa sakalanga, tafuta hata tano, lakini acha Ukristo. Wende usilimu, wende vala chapeau, wende kwa Waislamu bambie na kwa Muislamu tangu leo. Mule mule utapata bakujitandia mwanamke sita batakuku yako. Me hapana kuwa Kristo. Mukristo ni marufuku banamuke bawili wala babwana bawili. Jua uko natumikia nani? Jua uko mtumwa wa nani? Sitosheke na mwanamke umoya, sitosheke na mwanamke umoya. Mwanamke umoya sio vitu gani? Mwanamke wawili, mwanamke ukikuwa na mwanamke umoya anakuwa na kiburi. Ukikuwa na mwanamke umoya anajiona. Mimi umoya nikamate mwanamke wawili sio zambi. Uende kwa Waislamu. Kamate mwanamke tano. Bawili ni wadogo, kamata 5. Bengine bavale kwa mahereni, bengine bavale kwa mapua na bengine bavale kama wapi. Kisha utatoa hesabu kesho. Mungu awabariki sana. Mi nawaza namaliza hii ya tatu, naenda kuya ine na njoo nitafunga kitabu. Amen, amen. Mbele ya kumaliza hii ya mumasalo, mumafiga, mumawese, mumagari, niko na neno nataka kuwapatia. Tutasoma katika kitabu cha Isaya. Usikie venye Mungu anasema. Kitabu cha Isaya. Isaya ngapi? Fungula kitabu kyako katika kitabu cha Isaya. Haiko kitabu cha Isaya. Ni kitabu cha Warumi. Tunasoma katika kitabu cha Warumi. Warumi ngapi? Tunasoma katika kitabu cha Warumi. Warumi 1. Sura ya kwanza Warumi. Sura ya kwanza Warumi, mstari wa 26 tunasoma kwa jina la Yesu Kristo. Kwa wale wa mawese, bale ba boyfriend na ba girlfriend, bale ba kufanya maposition zenye hazina maana, maposition za mashetani, maposition za maimbwa, maposition za madogidogi, maposition ya Sodoma na Gomora.
Maposition za wapagani zenye hazimrudishie Mungu utukufu, maposition zenye Mungu afurahie, zenye roho wa Mungu hapendi, bitu wenye batu banaiga dunia, batu wa Kristo wanaiga ulimwengu. Sikia gisi Mungu anasema katika kitabu cha Warumi. Sikia venye Mungu anasema, watoto ya Mungu. Mungu akubariki sana Salima, mtumishi wa Mungu. Amen. Amen, amen. Mungu awabariki sana. Sikia Warumi 1:26, tunasoma kwa jina la Yesu. Hivyo aseme hivyo Mungu aliwaacha wafuate tamaa zao za aibu, tamaa za aibu. Munafata matamaa za aibu. Munasikia? Hivyo Mungu aliwaacha wafuate tamaa za aibu, hata wanawake wakabadili matumizi ya asili kwa matumizi yasiyo ya asili. Wanaume nao hivyo hivyo waliacha matumizi ya mke ya asili, wakawakiana tamaa, wanaume wakiyatenda yasiyopasa. Wanaume wakayatenda yasiyopasa, wakapata nafsini mwao malipo ya upotevu wao walio haki yao. Amen, amen. Na waza munasikia hii neno iko wazi. Bamama munafanya aseme wanawake wabadili matumizi ya asili kwa matumizi ya asili. Munabadili matumizi ya asili kwenye haiko ya asili. Munabadili matumizi ya asili kwenye haiko ya asili. Mungu alikuumba original, unakamata original ya Mungu unaifanya fake. Mungu anakupatia kitanda, unatafuta wese. Anakupa kitanda, unaenda mugari. Anakupatia hivi, fanya hivi, wewe unafanya hivi. Mungu anakupatia njia yenye iko sawa sawa, unatafuta ingine njia. Mungu nisaidie nisiseme mabêtises. Mungu anisaidie nisiseme mabêtises. Munasikia ba mama, unasikia hapa nasema munaacha njia ya asili, muko munatafuta njia yenye haiko ya asili. Banaume nabo aseme hivyo hivyo waliacha watumizi ya mke wanaume 27. Wanaume nao hivyo hivyo waliacha matumizi ya mke ya asili, wakawakiana tamaa, wanaume wakiyatenda yasiyopasa, wakapata nafsini mwao malipo ya upotevu wao yaliyo haki yao. Mutapata malipo ya upotevu enye iko haki yenu. Mungu anasema atampatia mtu, kila mtu haki yake. Nani mwenye unatumikia magharibi ya leo? Uko esclave wa nani? Nauliza tena, uko mtumwa wa nani? Unamtumikia nani magharibi ya leo? Nani njo esclave mwenye uko unatumia? Uko esclave wa nani? Uko mtumwa wa nani? Patron wako ni nani? Mungu wako ni nani magharibi ya leo? Anasema wanaume wakawakiana tamaa, wakayatumia matumizi ya asili yenye haiko ya asili. Banamuke nabo wakaacha matumizi ya asili, bakatumia yenye haiko ya asili. Mungu nisaidie nisiseme mambo yenye haitafurahisha watu hapa, lakini najua kama munaelewa. Aseme hivyo hivyo Mungu aliwaacha wafuate tamaa zao za aibu. Haleluya! Aseme Mungu anawaacha mfuate tamaa zenu za aibu. Ni tamaa za aibu. Benye muko munafanya vyote ni vya aibu. Mungu anawapatia njia nzuri, mnatafuta njia zenye haziko zingine, mnatafuta machochoroni zenu. Anasema atawalipa haki yenu, atawapa yenye iko haki yenu. Benye ndoa munisikie, benye ndoa munisikie, mama na baba musikie sauti ya Mungu magharibi ya leo. Mungu anaonya wa mama, anaonya wa baba, aseme munaacha mambo ya asili, munatumia yenye iko ya asili. Na wanaume wanakamata wake, aseme wanakamata wake na kuwakiana tamaa, wanatafuta, wanaacha njia ya asili, banatia mwingine njia yenye haiko ya asili. Na waza munaelewa. Mwenye kona akili nasikie na mwenye kona masikio asikie ninasema nini. Sio mpaka nidétailler majina yote. Nikidétailler majina hapa mtanisikia mubaya sana. Mungu awabariki sana. Ni neno hii, wende uisome kitabu cha Warumi. Warumi Sura ya kwanza mstari wa 26. Soma neno, itakuweka kuwa huru, ujue bifanye, sikukataze, fanya maraha yako, fanya venye unataka, fanya maraha yako, enjoy maisha yako. Me soma vesi ya mwisho ndio itakuwa yako. Fanya ambiance, kula raha ungali kijana, vunja mfupa ungali mdogo. Lakini nataka kukwambia vesi yako utaianzia hapa ku 27, njo vesi yako, uende uisome mzuri. Wanaume nao hivyo hivyo aseme waliacha matumizi ya mke, banaacha matumizi ya mke, banaume banaacha babibi yao, banaenda fata banaume benzao. We bwana unaacha bibi yako munyumba, unaenda fata mwanaume mwenzako. Njo Mungu anasema hapa, Biblia inasema aseme hivyo hivyo, aseme hivyo hivyo, waliacha matumizi ya mke ya asili, wakawakiana tamaa wanaume, wanaume kwa wanaume wakawakiana tamaa, wakaacha matumizi ya asili ya babibi yao. Bwana anaacha bibi munyumba, anaenda fata mwenzake mwanaume, bakawakiana tamaa zabo. Unasikia, baliacha mambo ya asili yenye Mungu aliwapatia ya originali. Anakupatia mwanamke originali, unaacha bibi yako munyumba, me uko na bwana mwingine mwenzako, ndio bibi yako ya nje. Anasema atakulipa iliyo ya kwako, atakulipa haki yako. Mungu awabariki. Nawaza mimi namalizia pale, tutafundisha tena siku ingine hii mambo ya mke na mume. Ni mambo mengi hayaishi. Mungu aendelee kufunua, aendelee kunifunulia. Mungu aendelee kunifunulia zaidi ili tuweze kusaidiana katika safari ya kwenda mbingu. Si oblige mtu afanye, kipenda uendelee, ukipenda uache. Ukiona ni mazuri kwako endelea, ukiona sio mazuri, haya njia iko wazi, lakini vesi iko hapa. Usisahau hii vesi, kitabu cha Warumi, utalipwa haki yako. Mungu awabariki sana. Na waza ninataka kusema sasa, na mimi nimalize, nishaongea mengi, niongee maono yenye Mungu alinipatia juu ya Wakristo wa mama wajakazi. Hii maono yenye nilipata juu ya wamama yasie batumishi ya Mungu, bamama wajakazi, waombaji wote duniani mzima, Bakristo waimbaji, hata watumishi ya Mungu, wapastere, banani bote benye banamtumikia Mungu, benye balisha tengwa, benye ni baesklave ba Mungu. Ya, kwa maana hii neno mimi naisema ni watumishi ya Mungu tu. Juu ya nini? Mpagani hata nielewa. Mpagani hata nielewa, nikisema juu ya mpagani atanitukana. Lakini mimi nataka kusema tu ni ya watumishi wa Mungu benye balisha vunjika, benye balisha kuwa baesklave ba Yesu, batumwa benye biko wanamtumikia Mungu aliyeumba mbingu na nchi. Ndio benye mimi nataka kuambia hii maono ikusaidie. Kama utaikatala, kama utaitika haya, usikue katika kile kitabu kinye Mungu alisema katika kitabu cha Mathayo. Kuwa makini. Nilikuwa nikilala jana, nawaza ndio itakuwa yangu ya mwisho. Haleluya. Mungu nisaidie Baba.